Kwamba Mungu, mimi ninakupenda na hichi umenipa wewe na kurudishia sehemu hii kukushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tunavyotoa kwa imani. Yaani unatoa ukitambua unatoa ni tendo gani. Huko kutoa ni tendo gani mbele za Mungu. Yaani ipo imani, ipo kitu ambacho kinakusemesha ndani yako kwamba hiki ninachokifanya nafanya nini? Hii ninachokitoa ni kwa ajili ya nini? Usitoe tu. Bwana Yesu asifiwe. Toa kwa imani. Lakini unatoa kwa sababu gani? Umejua unatakiwa kutoa. Unatoa kwa sababu gani? Umejua Mungu anatakiwa anibariki hata kwa kuona sehemu ya hazina yangu ikiwa mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pia jambo jingine, unapotoa zaka, tegemea Mungu kufunua uwezo wake kwako kwa njia ya kuweka ulinzi dhidi ya uharibifu kwa adui katika eneo ambalo hiyo zaka inatoka. Ndio hiyo ambayo tumesoma Malaki 3:11. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo ambayo tumesoma Malaki 3:11 tuliposema kwamba nao kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hata haribu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hata upukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana. Kuna watu wanaweza kujiuliza, mimi sina shamba. Sasa shamba lako ni lipi? Sina mzabibu. Mzabibu wako ni upi? Biashara yako sehemu hiyo inatafsiri kama ndio shamba lako, kazi yako inatafsiri ndio shamba lako. Kwa hiyo kile ambacho Mungu anakubarikia wewe, mkumbuke Bwana Mungu wako kwa kutoa nini? Zaka. Bwana Yesu asifiwe. Ni Kumbukumbu ya Torati ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunasoma katika Kumbukumbu ya Torati 14:28, kila mwaka wa tatu mwisho wake toa fungu la kumi lote la maongeo yake. Huyu anazungumzia kila mwaka wa tatu, kwa sababu ulikuwa una shughuli na desturi zao wanazozifanya kwa enzi hizo. Lakini sisi neno hili halijatubadili. Tunazo kazi, tunazo biashara ambazo tunafanya kazi. Chochote unachokifanya, Mungu amekubarikia. Nenda mbele za Mungu, mwambie tu Mungu, hicho ulichonipa sehemu yake ni hii, ili kuweka hazina yako ndani ya Mungu. Anapoitazama ile hazina, anauona moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Anapoitazama ile hazina, anaona nini? Moyo wako. Hata tunapokuwa tunaomba, mtumishi wa Mungu Mlawi, mtumishi wa Mungu Kuhani Haruni, anapoiombea zaka yako kwa Mungu, Bwana anafanyaje? Anaachilia neema na baraka, anaachilia ulinzi kama alivyosema juu ya kile ambacho kimetoa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zaka haikuwa kwenye Agano la Kale. Hapana, inaendelea mpaka leo hii. Ni kwamba je, safari hii tunaitoa kwa imani, kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu tunaikalculate na kuitoa, lakini kwa imani, kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Liko jambo ambalo Mungu unamwambia unapoambatanisha na nini? Na hiyo zaka, ili Bwana afanye nini? Afanye kitu. Afanye nini? Kitu katika maisha na kile ambacho Mungu umemtolea kutokea kwake. Ndio maana tunasema hapo inatakiwa tutoe kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa Mungu hajakujibu, hajifunui kwako na hajakujibu unapotoa sadaka ya zaka, huwa inasababishwa na nini? Tumeona majambo mbalimbali ambayo yanatokea unapotoa zaka. Lakini katika utoaji huu kuna wakati wanadamu wanawaza mbona hawajibiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wanawaza mbona yeye hajafanikishwa katika kutoa kwake. Haleluya. Tutaangalia jambo moja kutoka kwenye Malaki 3 mstari wa 10.
Bwana Yesu asifiwe. Malaki 3 mstari wa 10 tutaurudia, tumeshausoma, tutarudia hapo. Biblia inasema leteni zaka kamili ghalani, leteni zaka kamili ghalani. Swali unaulizwa, je, unatoa zaka kamili? Unaweza kuwa unatoa lakini hautoi kamili. Kwa hiyo ukitoa kisicho kamili, neno la Mungu halijaambatana nacho. Swali linaulizwa, je, unatoa zaka kamili? Bwana Yesu asifiwe.